Ushindi wa leo sisi kama wanayanga kwetu ni furaha sana, lakini hata hivyo wanayanga wanatakiwa kuelewa kwamba sisi tuna timu nzuri. Katika kipindi cha miaka minne mitano, msimu huu tumesajili timu nzuri sana. Utaona wenzetu wamefanya pre-season ambayo imekamilika na wamecheza mechi kubwa kama tano, lakini sisi inapokuja swala la mechi kama hii ya Simba, timu yetu hiyo inaungana hapo hapo. Kama kuna muunganiko tutatafuta na timu nyingine, lakini Simba sisi ni timu ambayo haituwezi, na nafikiri Simba haiwezi kutufunga sisi tena, kwa sababu ukiangalia timu yetu jinsi ilivyo, ina wachezaji ambao wameshafanya makubwa Afrika. Unapozungumzia wachezaji kama wakina Bangala ni wachezaji wakubwa. Mwangalie mtu kama Aucho yule anafanya anavyotaka. Alafu Watanzania walikuwa wanadhani wameuona uwezo wa Feitoto, walikuwa bado hawajauona. Sasa hivi yule Fei unapomuona sasa hivi amepata wachezaji watulivu, uwezo wake utakuwa mkubwa zaidi. Mimi nawashangaa Arsenal, Lacazette wa nini yule? Si waje tuwauzie Fei yule akawasaidie. Kwa mimi ninachowaambia wana Yanga sasa hivi tuungane sasa hivi tumeanza kombe cha kwanza hiki. Hakuna kikombe tutakiacha safari hii. Angalia wachezaji wa Simba hawa. Walikuwa wanasema sijui nani yule kibanda cha kuku nani sijui yule. Wanarukaruka Kanuti na yule mtoto mweusi T sijui anaitwa nani yule. Hakuna wanachofanya uwanjani. Sisi tuna timu tunamfunga mtu yoyote sasa hivi. Hata unaona tumetoka kwenye klabu bingwa sasa hivi ni kwa sababu tu wachezaji wetu wengi wetu walikuwa hawapo ambao tulikuwa tunawategemea. Tulikuwa tuna timu kama ile hapa hili. Si leo Simba ametufunga. Hii timu mbovu hatuwezi kuifunga goli moja. Wametufunga. Wametufunga. Sisi tuna watu.
Sisi tuna watu.
Sisi tuna watu.
Mafuvu, umesema kwamba muungane, unaambia mashabiki wa soka muungane. Kwani mliparaganyika mpaka unaambia sasa mashabiki wa soka muungane?
Timu yetu sisi kama unavyojua siku zote huwa ligi inaanza ndo tunakwenda kwenye Champions League. Sisi ligi imekwisha, tumefanya usajili, tumeanza moja kwa moja na Champions League. Kwa hiyo tulikuwa bado hatujakaa vizuri. Sasa hivi nyinyi tuleteni timu yoyote, hata wale Al Ahly tunawapiga hapa hapa. Hakuna timu inatoka hapa Yanga.
Kiburi hiki, Mafuvu unakipata wapi?
GSM amefanya kazi yake. Wewe angalia usajili ambao GSM ameufanya. Lakini wewe katika kipindi cha msimu tangu GSM amekuja, hakuna mchezaji anagoma, hakuna mchezaji mshahara unachelewa. Kwa hiyo timu yetu ni nzuri. Kwanza Afrika Mashariki na Kati, Yanga ndio inakaa kwenye kempu ya kisasa kuliko timu yoyote. Kwa timu yetu ni nzuri.
Avik, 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 Avik.
Alafu mimi nina la kujazia. Mimi niwaulize mashabiki wa Simba au timu ya Simba. Sisi ndio tumetoka kwenye Champions League. Wao wanajifunza nini kupitia mechi hii ya leo? Yaani sisi tunawapa sisi nyie maswali mkawaulize mnajifunza nini? Kwa sababu kutoka kwenye Champions League kama alivyosema ndugu yangu hapa, sio kwamba eti sisi hatuna uwezo au hatujui. Timu bado ilikuwa haipo kwenye muunganiko, afu pia kwenye timu lazima kuwe kuna wachezaji tegemezi. Hao walikuwa hawapo. Hiyo ni timu yoyote. Kwa mfano wao leo sio wanalalamika Chama na Miquissone. Umenielewa? Kwa hiyo sisi tuambie baada ya mechi hii wanajifunza nini? Sisi ndo Yanga, mkae mkijua.
Tegemezi yenu alikuwa ni nani?
Sisi tegemezi kama mnavyoona, wachezaji ambao tuliwakosa ambao leo wamepata nafasi, wamecheza na wamefanya vitu vyao. Niwaambie tu washaanza kulalamika, oh, hawajapitia geti ambalo sisi tuliopitia. Sasa mimi niwaambie kama washaanza malalamiko hayo, wacha waanze kulalamika, lakini nawaambia hivi, kama kuna faini ambayo Yanga inastahili kupigwa, mimi na ndugu yangu tutachanga hiyo hela, tutalipa.
Nataka nikwambie sasa hivi na kila mmoja ajue ni raha sana kumwangalia Faisal Salum akiwa pale kwenye dimba kuliko kumwangalia Uwoya akiwa anaoga.
Kabisa.
Bwana, hongera kwa ushindi.
Thank you very much.
Unaonekana una furaha sana.
Yeah, of course.
Hebu tuambie siri ya mafanikio ya ushindi wa leo.
Usajili mzuri. Yes.
Nani amekuvutia siku ya leo?
Tumesajili. Aucho.
Aucho. Kwako man of the match Aucho.
Yes. Yeah, of course. Kwangu mimi kwa sababu that guy hajapoteza hata nini moja, si ndio?
Hebu waambie kitu.
Nimeambiwa mmoja mare, just wait. Basi fanya interview wewe. Najua watu wamecheza kwa sababu hata bila wao wengine Gaucho wasinge play poa, si ndio? Lakini imeulizwa mmoja. Man of the match hawezi kuwa wawili watatu, si ndio? Yes, for me Aucho. Yes.
Okay, tumeona msimu uliopita Yanga ilikuwa tatizo la striker, lakini sasa hivi mna Fiston Mayele na Elia Chama.
Yeah, of course.
Performance ya Fiston Mayele, unaona Yanga ambayo inaenda kuwa na magoli mengi msimu huu ambao unaanza
Sio magoli mob mare. Tunaenda kuchukua hizi makombe zote.
yote.
Yaani yote.
Wao mashabiki wa Simba wamesema kombe hii hawalitaki kombe la mbao.
Hawezi pata tena. Ah, we mare, hayo maneno ya wakosaji ndio unasemanga tu hivyo. Tungeweka hata kombe la maboga Wangeshinda wao wangelisifia boga, tungeliona kama boga ndo dhahabu. Lakini tukishindaga sisi madhe, basi those ones wanaweza katalk vile wenye wanataka. Si ndio? Lakini mimi nashangaa, unajua walituambia wana timu, ati timu yenyewe ndo ile.
Timu yenyewe?
Ndio ile, ati timu yenyewe ndo ile madhe. Unaweza kumuita baba mkwe wako, mke wako akaja kuangalia game mnacheza vile. Hapana, kwa kweli hawajamtendea haki Mo.
Okay,
Pesa ya Mo bora tungepeleka kwa wadada wanaopata ujauzito, wale masingomara. Yeah, yani wapata maujauzito alafu hawana baba, hawana mtu wa kuwasaidia. So bora ile foundation ya Mo ingekuwa inasaidia wanawake kama wale masingomara. Yes, lakini sio Simba. They are wasting our time. Sure, I'm telling you.
Walikuwa wanaongea maneno mengi wakasema kwamba Wakongo mmesajili wengi, sio watu wa kazi.
Yeah, of course. Yeah, of course. Tumesajili wengi wa Kongo na leo wameona vumbi la Mkongo, si ndio? Vumbi la Mkongo sio wameona pale, wamebaki wamepiga machafya tu.
Yeah.
Ndio tumesajili wa Kongo ndio. Vumbi la Mkongo si wameliona pale kwa stadium, kwa ground. Ni vile madhao wameona vumbi imepiga vumbi mpaka wamepiga machafya, wamebaki wamepotezana wajielewi. Alafu na yule babu ametoka dakika 28 yule. Mwenye ameomba po babu wao.
Wamesema chuma yule.
Babu kaomba po mara.
Wamesema chuma yule haumii.
Ah, wewe chuma wapi wewe? Chuma atakuwa yule.
Mchezaji gani wa Yanga ambaye amekuvutia sana?
Ah, okay, Aucho.
Alidi
Yeah, for real. That guy kwa kweli atanifanya leo ni sleep.
leo?
Atanifanya leo ni sleep poa. Na ni feel proud of these J's. Kwa sababu nilikuwa nakuja, tunajua hata sikuwa na matashtiti. Mimi mechi kama hizi nakuaga na vile vigoma vyangu, chura nini, magoma goma vurugu, lakini hii kidogo nilikuwa nimesizi kidogo. Nasema mara hebu ngoja hii pesa yangu isije kaenda bure. Lakini naijutia pia vile vile kwa nini sija use. Kwa sababu imenipa furaha.
Kabisa.
Yes, of course. Yani we do have a team.
Hebu sasa waambie kitu Simba, waambie sasa kitu mashabiki wa Simba kwa ujumla wake Simba nzima unawaambia nini?
Baadaye ni waende wakakukute mavumbi tu wakaoge walale basi wachape mwili.
Mavumbi ya Kongo.
Yeah, of course. Sisi tunaenda zetu na furaha yetu. I don't have much to say.
Okay,
Pesa mo bora tungepeleka kwa wadada wanaopata ujauzito wale masingomara. Yeah, yani wapata maujauzito alafu hawana baba, hawana mtu wa kuwasaidia. So bora ile foundation ya Mo ingekuwa inasaidia wanawake kama wale masingomara. Yes, lakini sio Simba. They are wasting our time. Sure, I'm telling you.
Walikuwa wanaongea maneno mengi wakasema kwamba Wakongo mmesajili wengi, sio watu wa kazi.
Yeah, of course. Yeah, of course. Tumesajili wengi wa Kongo na leo wameona vumbi la Mkongo, si ndio? Vumbi la Mkongo sio wameona pale, wamebaki wamepiga machafya tu.
Yeah.
Ndio tumesajili wa Kongo ndio. Vumbi la Mkongo si wameliona pale kwa stadium, kwa ground. Ni vile madhao wameona vumbi imepiga vumbi mpaka wamepiga machafya, wamebaki wamepotezana wajielewi. Alafu na yule babu ametoka dakika 28 yule. Mwenye ameomba po babu wao.
Wamesema chuma yule.
Ameumia bwana.
Babu kaomba po mara.
Wamesema chuma yule haumii.
Ah, wewe chuma wapi wewe? Chuma atakuwa yule.
Mchezaji gani wa Yanga ambaye amekuvutia sana?
Ah, okay, Aucho.
Alidi
Yeah, for real. That guy kwa kweli atanifanya leo ni sleep.
leo?
Atanifanya leo ni sleep poa. Na ni feel proud of these J's. Kwa sababu nilikuwa nakuja tuna